Ibrahim alayhi salam alikuwa ni umma, ani yeye peke yake alikuwa ni umma, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini leo nakusudia hasa kujielekeza katika vikao kama hivi tunavyovifanya. Vikao hivi kwa hivi sasa na mujibu wa dunia inavyokwenda ni kwamba adila, dalili zinatuelekeza vikao hivi vimefanyika kwa mabwana wakubwa, hususan ukisoma Al-Manhal fi Adillati Tawassul. Al-Manhal fi Adillati Tawassul imetuelekeza kwamba vikao hivi vilikuwepo tokea mwanzo huko na kuja mpaka kwa mabwana wakubwa akiwepo Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ukisoma Al-Bidaya wa Nihaya, mmoja katika waliosomewa khitima nyingi kuliko watu wote, takriban khitima 1000 ni Ibn Taymiyyah. Al-Bidaya wa Nihaya mujallada wa 13 na wa 14, utakuta amesomewa khitima nyingi siku alipofariki, na yeye pia aliwahi kusoma, lakini aliposomewa yeye na kumaliza kuzikwa, kilichofuatia watu wakalibusu kaburi lake la Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo wazee wetu na mashehe wetu wametuelekeza na wametusomesha na wametufahamisha ya kwamba masala haya yapo, na katika masala ya tabaruki kama hivi tumekuja katika viwanja vitukufu hivi vya wazee wetu, ni wajibu wetu wa kutabaruku kwa viwanja hivi, kwani ukiangalia katika Al-Manhal fi Adillati Tawassul utamkuta katika watu waliotabaruku na wakazidi kutabaruku ni Sayyidina Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Khalid alipokuwa akipigana, yeye aliambiwa, kwa nini wewe kila wakati ukipigana unashinda katika vita? Akasema, si kwa jingine isipokuwa katika kofia yangu nina unywele wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haiwezekani nikapigana hali ya kwamba kuna unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kofia yangu, alafu vita hivyo nikashindwa. Huyo ni Khalid ibn Walid, ambapo ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Lakini ukisoma Ibn Abi Dunya, yeye ametuelekeza kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akituelekeza man hum awliyaullah, mawalii wa Mungu utawajuaje, utawafahamu vipi ili uweze kutabaruku nao, kwa sababu kuna dalaili zinazoonyesha, ishara zinazofahamisha kwamba huyu ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ili wali huyo uweze kutabaruku kupitia yeye kwa wali huyo, kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathun man kunna fihi istahaqqa alwila, thalathun man kunna fihi istahaqqa alwila. Nenda Abi Dunya utakuta katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu yeyote yule ambaye atakuwa nayo hayo mambo hayo, istahaqqa alwila, huyo amestahiki kuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu. Na hata ukisoma katika hiyo hiyo Al-Manhal inaeleza kwamba moja katika mambo ambayo yanayoonyesha hawa watu wamo ni kila baada ya miaka 100 lazima apatikane abdal. Katika kila miaka 100 lazima apatikane abdal. Abdali ni moja katika watu katika maulia wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima apatikane aulia abdal. Sasa thalathun man kunna fihi istahaqa wila, mambo matatu mtu akiwa nayo, ukimuona mtu huyo anayo, huyo walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, alhilmu alasilu yadfa'u safaha safihi an nafsi. Alhilmu alasilu, upole. Alasilu, tena alasilu ni ule upole natural, upole aliozaliwa nao kwa mujibu wa kizazi chake kilivyo. Ukimtizama Yadfau, anaondoa safaha safihi, ujinga, upumbavu wa mtu ambaye hana maarifa. Safihi ni mtu aliye na akili lakini atumie akili zake vizuri, ndio safihi. Mtu mpole, ule upole wake alivyoumbwa nao, alivyojaliwa upole ule, akiona mtu kafanya jambo lisilokuwa sawasawa analipuuzia. Hana maana kwamba yeye anapuuzia yote, la, akiona ni jambo la kukera katika jamii, katika nini, anakuelekeza, anakufahamisha, lakini hana mambo mengi katika mazungumzo, katika haya na yale. Huyo ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa mashekhe zetu na hawa ambao tuko nao mpaka sasa, na ndiyo twarika inavyotufundisha katika masala ya kuwa katika hali kama hiyo. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni alwarau sadiq, uchamungu, kujichunga na maasiya, lakini asadiq kwa kiukweli. Yahajizuhu, kunaweza kumzuilia yeye an maasi llah, na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alwarau sadiq, alwara ni mtu kuwa na wara, kujichunga, lakini asadiq sio unajichunga kwa sababu ya, unajichunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukijiona kwamba wewe una tabia alwarau sadiq, kwanza mpole, hupatilizi mambo, mpole kabisa. Lakini la pili, una alwarau sadiq, kwamba wewe ni mchaji Mungu, unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unajichunga uchungaji wa kweli. Yahajizuhu an maasiyatillah, anajiepusha na kujilinda na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jijue kwamba wewe ni katika auliya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika auliya Allah. Na tatu ni alkhuluqul hasan yudari bihi nnas. Moja katika sifa za auliya Allah ni haya tuliyofundishwa siku zote katika tarika, ni alkhuluqul hasan, tabia nzuri, tabia ambayo yudari bihi nnas, anaendana na mujibu wa watu walivyo katika tabia yake, jinsi ya kushirikiana, jinsi ya kuheshimu wakubwa, kuheshimu washehe, kuheshimu waalim, kuheshimu watu wa kawaida, kuheshimu jamii yote kwa ujumla. Hizi ni katika sifa za auliya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika vikao hivi, tupate baraka za bwana wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu atujalie kheri tuwe ni katika auliya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani moja katika alama zinazoonyesha kwamba mtu anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko alama nyingi, lakini moja katika alama kama hizo ni tawadhu bainahum. Alama ukiona mtu ana tabia ya kunyenyekeana, tabia ya kuheshimu hawa na wale, ana tabia ya hubu rasuli, ya kumpenda Mtume Muhammad, basi hiyo ni moja katika alama kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, vikao hivi viwe ni makubuli na tuweze kupata baraka kwa mabwana mkubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.